Kusikia maneno yako saa hii, anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Wakati ninaingia kipindi cha wakati tunaingia hapa ibadani, moyoni Roho Mtakatifu anisemesha kitu cha tofauti. Nitaka kufundisha kitu ambacho tulijifunza asubuhi, lakini Mungu anawajua zaidi. Amina, watu wa Mungu. Kuna neno moja ambalo Roho Mtakatifu aliweka moyoni wakati tunaingia hapa asubuhi ambalo natamani kujifunza. Tulikuwa tunajifunza kitu kimoja kwa wiki iliyopita kwamba kwa nini uombe na kutoa sadaka. Amina, watu wa Mungu. Kwa nini uombe na kutoa sadaka? Na tukawa tunatamani sana kuweka msisitizo wako katika kumwomba Mungu na kutoa sadaka. Ndicho kitu ambacho tulikuwa tunatamani. Tukasoma neno katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5 kwamba palikuwa na kijana mmoja anaitwa Kornelio. Huyo kijana alikuwa ni mcha Mungu, mchaji, na huyo kijana alikuwa akifanya kazi kubwa ya kutoa sadaka. Na Biblia imesema wazi kabisa alikuwa akitoa sadaka na kumwomba Mungu. Amina, watu wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sasa katika kitu cha ajabu kilichokuja kutokea baada ya kufanya hivyo kwa muda mrefu, tunakuja kuona maombi yake yakajibiwa, akatumwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni kama malaika. Na Biblia imesema wazi alikuwa ni malaika, kusoma katika ule mstari wa 4, akamwona katika muda wa saa 9 akiwa katika maombi bado, akamwona yule mtu akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni na kuwa ukumbusho. Kristo asifiwe. Wale waliokuwepo wanakumbuka, nikawa nasema kitu kimoja cha msingi sana, nikawa nasema kitu kimoja. Katika ulimwengu huu ambao tunaishi hapa duniani, kuna namna mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kupata majibu ya maombi yako. Kuna namna mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kupata majibu ya maombi yako. Tukasema wazi kabisa, kuna vitu vingine katika maisha yako Mkristo haviwezi kutoka kama haufanyi maombi ya kufunga na kuomba. Amina, watu wa Mungu. Na ni kitu ambacho nakisisitiza mara kwa mara kanisa. Jamani, nyakati tulizopo sio zile nyakati za zamani. Amina, watu wa Mungu. Makanisa yetu baba hayasisitizi, zamani yalikuwa hayasisitiza sana sana swala la kufunga, lakini siku hizi wanasisitiza. Amina, watu wa Mungu, wanasisitiza sana. Ni hatari sana, Kwaresma nzima inaisha. Okay? Wewe hujafunga hata siku moja. Na ni hatari sana mwaka mzima ukaisha haujawahi kufunga kabisa. Na kama ndani yako kuna utumishi, naomba unisikize kwa makini. Ni hatari sana kama kuna utumishi, uko kwenye kwaya, upo kwenye utumishi wa namna yoyote, ni hatari sana mwezi mzima ukaisha haujawahi kufunga. Kristo asifiwe. Kwa hiyo nasema wazi kabisa kuna vitu kabisa katika maisha yako ambavyo haviwezi kutokea bila kufunga na kuomba. Lakini Biblia inasema wazi kabisa kuna vitu vingine haviwezi kujibiwa isipokuwa umeomboleza na kulia. Kuna sehemu katika Yeremia Biblia inasema wazi kabisa, nikusanyieni wanawake walio mafundi na wanaojua kuomboleza na kulia, ili wapate kuomboleza kuzuia roho ya mauti. Kristo asifiwe. Hapa tunaona kitu cha ajabu sana katika hiyo Yeremia, wazi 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 kabisa kwamba hapa ili maombi yajibiwe hayakuhitaji maombi ya kawaida, watu waombe kama walivyokuwa wanaomba. Itakuwa ni kanisa litafute, lifanye juhudi kutafuta wale wanawake ambao wanajua kuomba na kulia kwa kuomboleza, ili watakapoomba mauti itazuiliwa kupiga katika hilo eneo. Kristo asifiwe. Lakini kuna vitu vingine haviwezi kujibiwa isipokuwa maisha yako yana uchaji na utakatifu. Biblia inasema katika Waebrania, naye alikuwa mcha Mungu sana, alikuwa mtakatifu sana, alikuwa mtoaji sana, alikuwa mtu mwenye njia iliyonyoka mbele za Bwana. Lakini Biblia inasema kabisa alisikilizwa kwa sababu alimcha Mungu. Kristo asifiwe. Kwa kuna vitu vingine haviwezi kufunguka bila kuwepo kwa kitu cha namna hiyo. Lakini kitu kingine ambacho viko vitu vingi sana nimekueleza wazi kabisa. Mojawapo ya kitu kingine ambacho hakiwezi kutokea ni pale ambapo kama hautoi sadaka na kufanya maombi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kuna vitu katika maisha yako haviwezi kufunguka isipokuwa umetoa sadaka na maombi. Na tuliangalia vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa tutoe mbele za Mungu na jinsi ambavyo tunatoa. Wale mliokuwepo mnakumbuka tulikubaliana vitu vifuatavyo kwamba siku ya leo tutaenda kumwomba Mungu vitu vitatu. Amina, watu wa Mungu, eh?
Tunakumbuka tusema tutaenda kumwomba Mungu kuhusu habari ya uchumi wako. Amina, watu wa Mungu. Tumemwona Kornelio alikuwa akitoa sadaka na kumwomba Mungu. Tunaenda sawa sawa. Leo tutatoa sadaka na kumwomba Mungu kuhusu hali ya uchumi wetu. Alafu tukasema pia tutaenda kumwomba Mungu kuhusu hali ya familia zetu. Lakini pia tutaenda kumwomba Mungu kuhusu swala la ujenzi na kumiliki. Tuliona wazi kabisa swala la Wakristo kuwa na viwanja, Wakristo kujenga nyumba zao wenyewe ni kitu cha changamoto kidogo. Kristo asifiwe. Sasa nataka tuende tuliangalia hili swala la uchumi kwa kufuatilia kitu pointi zifuatazo. Amina, watu wa Mungu. Nitataja pointi mbili tu katika hii ibada. Pointi ya kwanza inasema hivi: ili ufanikiwe kiuchumi, mkabidhi Bwana chanzo chako cha mapato akitumie. Ili ufanikiwe kiuchumi, mkabidhi Bwana chanzo chako cha mapato akitumie. Na ndicho nilichokisikia kufundisha katika kipindi hiki. Tasoma neno katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 5. Luka sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Luka sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Maandiko yanasema hivi, Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Maandiko yanasema hivi: ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaviona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata kutaka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, akaanguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Najua, naomba unisikilize kwa makini. Kwa sisi ambao ni walimu, huwa tuna raha ya ualimu ni kufundisha kitu ambacho ukijui. Amina, watu wa Mungu. Najua ni siku ya mavuno, lakini nisikilize, utapata kitu kitakachokusaidia sana, hasa kwenye eneo la uchumi. Naomba unisikilize kwa makini sana. Huu mstari tumekuwa tukiusoma mara kwa mara. Katika huu mstari kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, unaona hawa kina Petro tayari walikuwa wameshapata hasara. Tunaenda sawa sawa? Walikuwa wameshapata hasara. Wameshapata hasara kabisa, kwa sababu ukisoma katika ule mstari wa tatu, ukisoma katika ule mstari wa tatu, ukisoma kuanzia ule mstari wa pili mahali pale unasoma kama akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Kristo asifiwe. Mstari ule wa pili, wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao, kwa sababu wamefika mahali wamefanya kazi usiku kucha, hawajapata kitu chochote. Wamevua samaki muda mrefu, wametafuta kufanya kitu, wametafuta kila namna, wamekosa kitu ambacho kimehitajika. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Katika maisha kuna kipindi huwa inafika, tatizo lako sio kwamba hauna kitu cha kufanya, hauna biashara ya kufanya, hauna kazi ya kufanya. Una kazi kabisa ya kufanya, lakini kimsingi hakuna kitu inaingiza. Sio kwamba hauna biashara, una biashara kabisa, una duka, una frame, una eneo lako, una genge lako, lakini kiukweli unafanya kazi muda mrefu, lakini kwa kweli hakuna kitu linafanyeje, linaingiza. Ndivyo hawa kina Petro wamepambana usiku kucha, Wamepambana usiku kucha, wamefika mahali wamechoka, wameamua kutupa nyavu zao na wameamua kuanza wanaosha nyavu zao na wanaamua kuendelea na mambo mengine. Kristo asifiwe.
Na hali hii huwa inatokea kwa sababu watu wamepambana sana kuhusu swala la kiuchumi, wamepambana sana, wamepambana sana, inafika mahali wanaamua kuachia labda ni frame zao, kuachia magenge yao, kuachia vile vitu vinavyowapatia kazi. Saa zingine unaweza kukuta labda mtu ameomba kazi muda mrefu kwa sababu hajajibiwa, ameomba, ameomba, ameomba kazi, amejibiwa, ameamua kuacha na kuomba tena kazi. Ndiyo hali ambayo iliwakuta kina Petro. Wamefanya kazi kwa bidii sana,
lakini kiukweli hapakuwa na matokeo. Kristo asifiwe.
Naomba niwaambie kitu kimoja hichi. Watu wengi wanaamini katika bidii. Amina, watu wa Mungu. Sikatai, bidii ni kitu cha muhimu. Lakini bila kuwa na kitu cha kwanza huku nyuma, unaweza ukateseka.
Amina, watu wa Mungu.
Hakuna mtu ana bidii peke yake. Lazima pawe na Mungu nyuma yake anayemsaidia.
Kristo asifiwe.
Lazima pawe na Mungu nyuma yake anayemsaidia. Swala tu sio kuamka saa 10 kwenda kazini na kurudi saa 4. Twenda sawa sawa. Swala tu si kuamka asubuhi na mapema kukimbizana huku. Hapana, lazima pawe na Mungu nyuma yako anaye
kusaidia. Kristo asifiwe.
Lakini jambo lililotokea mahali hapa, baada ya hawa watu, kwa lugha sasa hivi tuseme, wamekimbia frame zao za biashara, wameona kazi haiendi, wameviweka na vyombo vyao pembeni. Yesu alipofika aliomba watoe sadaka ya vyombo vyao.
Kristo asifiwe.
Unajua ni kitu cha ajabu sana baba. Sina cha kutoa, mambo ni magumu, hali hakuna chochote cha kutoa. Yesu anapokuja anaambia, naomba hiko chombo chako unipe nifanyie kazi. Sio kwamba nitavuta wateja waje sijui nini. Wewe nipe nifanyie kazi kwanza.
Kristo asifiwe.
Kristo asifiwe. Kwa ni kitu cha ajabu sana. Yesu alipofika mara ya kwanza akaona na akaenda moja kwa moja akaenda kwa chombo cha yule mwanafunzi anaitwa Petro. Akasema, ninaomba chombo chako nifanyie kazi. Na sasa unajua saa zingine Petro alimpa, naomba usikize kwa makini. Petro, ukumbuke kipindi hiko alikuwa hajaokoka. Na mimi Petro, na Petro kama mnamsoma vizuri, Petro alikuwa ni mbishi mbishi. Petro angekuwa amevua samaki, chombo kina samaki, asingempa Yesu. Kwa hiyo Yesu na yeye alivizia wakati umekosa kila kitu. Njia zako zote na akili zako zote zimefeli. Mbinu zako zote zimefeli. Connection zako zote, unasema mimi na connection sina kiongozi fulani, mimi na connection najulikana hapa mjini. Yesu anajua akija kukusaidia wakati huo utazipa sifa connection zako. Kwa anasubiri kila kitu kimefeli, anakuja, hebu naomba iko chombo sasa. Hebu ninaomba hilo duka lako. Hebu ninaomba hilo genge lako.
Kristo asifiwe.
Unaona wazi kabisa katika huo mstari wa 3, akaingia katika chombo kimojawapo ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kusema, tutaendelea kusoma mahali hapo. Sasa sikiliza, baada ya Yesu kukiomba kile chombo, angalia kitu kilichofuatia. Yesu baada ya kukitumia, kuna maelekezo aliwapa. Watu wengi wanafurahia kumpa biashara zao Yesu.
Amina, watu wa Mungu.
Wanafurahia kumpa kazi zao Yesu, lakini wanasahau pia kuna maelekezo huwa anawapa. Jambo la kwanza ni akitumie.
Amina, watu wa Mungu.
Akishakitumia hakurudishii hivi hivi.
Kristo asifiwe.
Hakurudishii hivi hivi, anakurudishia kikiwa na maelekezo. Mimi nimeshamaliza kukitumia, Yesu ameshamaliza kukitumia, sasa anakurudishia na maelekezo. Angalia mstari wa 4, anasema wazi, hata alipokwisha kunena alimwambia Simon,
tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Kristo asifiwe.
Sasa kumbuka huyu Petro ni mzoefu sana wa hilo eneo. Amina, watu wa Mungu. Ni mzoefu sana wa hii biashara. Sasa baada ya Yesu kukitumia hiko chombo, inafika mahali baada amemaliza kukitumia, anampa maelekezo, turudi tena tukafanye biashara ile Ile ambayo mwanzoni ulikuwa umeshapaki mpaka mtumbwi. Tunaenda sawa sawa? Ambayo mwanzoni hadi frame ulikuwa umeamua kuachia. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Yesu anarudi anakuambia kafanye biashara ile ile. Mwanzoni ulifanya kwa akili zako ukifikiri ni juhudi tu inakupa hicho kitu. Lakini kwa kuwa sasa hivi umenipa mimi nikakitumia na watu wameona utukufu, sasa twende kwa maelekezo yetu tukafanya hiyo kazi. Kristo asifiwe. Na asubuhi ya leo niko mahali hapa, kuna watu kwa kweli, kuna aina ya biashara na aina ya kazi mliziacha. Kristo yuko mahali hapa kuwaambia ni muda sahihi wa kumpa iko chombo, alafu mrudi tena mkafanye kazi ile ile katika jina la Yesu. Sasa sikia, baada ya kutii maelekezo, fuatilia hizo story. Baada ya kutii ndio unakuja huu mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo, tunaenda sawa sawa. Walipofanya nini? Maelekezo waliopewa. Moja ya kitu kinanishangaza baba, Yesu angeweza kutumia chombo na ukabaki unafurahia, yaani Yesu amekuja hadi kwenye biashara yangu leo. Yaani leo na wachungaji wamekuja wameweka baraka katika frame yangu, wameweka na wametembelea na nyumbani kwangu. Wangeweza kubaki na furaha hiyo. Lakini kama wasingepata kufanya yale maelekezo waliopewa na Yesu, hali yao ya kiuchumi ingebaki vile vile. Kristo asifiwe. Hujawahi kuona wewe unatembelewa na watumishi wa Mungu, baada ya kumaliza maombi katika nyumba yako kuna maelekezo wanakupa, halafu unayakaidi. Ah, unajua mchungaji amenitembelea lakini amenipa maelekezo. Si unajua ni mchungaji bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni Yesu amekutembelea. Nataka nikwambie hawa walitembelewa na Yesu kabisa na akatumia chombo chao vizuri, lakini kuna maelekezo, twende kilindini sasa tukatweke, tukavue samaki. Kaka mmoja alikuwa anashuhudia kitu kimoja. Kipindi kile mchungaji mmoja anafanya ratiba ya kutembelea washirika majumbani. Kwa akatembelea katika ile nyumba yake, akamwambia kaka, ninaona kweli umebarikiwa, una kila kitu, lakini sasa ninaomba uje kanisani uweke sawa swala la ndoa yako. Kwa sababu si unajua saa zingine watu wanakuwa wamekutana, wameishi pamoja lakini hawajatengeneza katika utaratibu za kanisa. Amina, watu wa Mungu, tunaelewana, lazima uliweke sawa jambo lako. Kwa hiyo ninaomba uje kanisani tuweke sawa swala lako. Yule kaka akacheka tu akasema sawa mchungaji, nitakuja. Kwa hiyo mchungaji alipoondoka, yule kaka anakuja kushuhudia baadaye, akaamua kugoma moyoni. Kristo asifiwe. Akaamua kugoma moyoni. Sasa sikia, baada ya kugoma moyoni, cheki kilichoanza. Alikuwa na watoto, ghafla wale watoto wakawa wanaumwa sana. Amina, watu wa Mungu. Wanaumwa kila dakika. Ni kweli kuna saa watoto wanaumwa ndio, lakini wanaumwa kila dakika, wanaumwa kila dakika. Unapeleka hospitali unarudisha, unapeleka hospitalini unarudisha, unapeleka hospitalini unarudisha, unapeleka hospitalini unarudisha, unapeleka hospitalini unarudisha. Baadaye sasa ikabidi yule mtu aanze kumuuliza, kutafuta msaada wa kwenda kuuliza nini kimetokea. Bahati nzuri sana wakatokea watumishi wengine ambao wanatembea katika neno la maarifa. Wakasema nyumba hii alishawahi kuja mtumishi wa Mungu akakupa neno fulani ulitendee kazi, ukulitendea kazi. Na kwa sababu hiyo imesababisha watoto wako wanaumwa mara kwa mara. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Nachotaka nikwambie, baada ya hapo alirudi mbele, alirudi kwa yule mchungaji akatengeneza familia yake. Baada ya kutengeneza, magonjwa yakakoma katika ile familia. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kitu gani nachotaka nikwambie? Yesu anapokutembelea kuna maelekezo anakupa. Ukiyafuata hayo lazima utafanikiwa. Na hayo maelekezo, kwa sababu sasa hivi saa zingine uwezo wetu wa kuhimili ule utukufu wake Yesu akitokea moja kwa moja, anaweza akakupa kwa kutumia watu. Kristo asifiwe. Anaweza kukupa kwa kukutumia maarifa tu ya kawaida. Mtu anaweza akakuongezea, bwana, ulifanya biashara kwa njia hii, sasa hivi tumia njia hii hapa. Ulichukua mzigo eneo hili, nenda sasa hivi kachukue mzigo eneo lingine.
Unapofuata yale maelekezo, yanakuwa ni maelekezo kutoka kwa Yesu. Boti ni ile ile, nyavu ni ile ile, lakini sasa hivi maelekezo ni kutoka
kwa Yesu Kristo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe sana. Sasa tuangalie kilichotokea baada ya hayo maelekezo kutokea mahali hapo. Baada ya hicho kitu kutokea, baada ya kutii yale maelekezo, walizidiwa sana na baraka na wakawa na cha kutoa. Kristo asifiwe.
Sikiliza, ukisoma huu mstari wa 7 anasema hivi, ukisoma mstari wa 6, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Tunaenda sawa sawa.
Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Tunaona wazi kabisa baada ya kufuata maelekezo kutoka kwa Yesu Kristo, sasa ndipo walipozidiwa na baraka. Sasa kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza. Baraka zile si za wao kula peke yao.
Amina, watu wa Mungu.
Na hapa ndicho kitu ambacho nataka ufahamu. Baraka zile walitakiwa wawashirikishe na wenzao. Lakini pia lazima ufahamu, Yesu akikufanyia baraka, akikupa baraka kubwa za kuzidi mahali hapo, lazima ufike mahali umkumbuke na yeye.
Tunaenda sawa sawa.
Ukisoma katika kitabu cha Luka sehemu nyingine anasema wazi kabisa, kuna muujiza Yesu alifanya wa kuvua samaki. Akamwambia Petro, ukivua samaki utapata shekeli 2. Nusu ya hiyo shekeli utaenda kulipa kodi ya kwako na nusu nyingine utaenda kunilipia mimi.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Kitu gani nachotaka ukione mahali hapo? Unapoanza kubarikiwa katika uchumi wako, lazima ubarikiwe kwa namna ambayo sasa utoaji wako utaongezeka. Kwa hiyo utaanza kuona sasa ghafla utakuwa na cha kutoa kwa ndugu zako, lakini utakuwa na cha kutoa sasa katika nyumba ya Bwana.
Kristo asifiwe.
Kristo asifiwe. Na wote walipofanya vitu vya namna hiyo, utaona vitu vilivyotokea. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Kwa mfano, mimi nataka niwape changamoto hii kama watu wa Mungu. Mtu mwingine anajua sasa, namkabidhije Bwana chombo changu cha biashara, namkabidhije Bwana duka langu, namkabidhije Bwana kazi yangu. Mimi nataka nikupe mfano mmoja ambao unaweza ukakusaidia. Kwa mfano, kama una duka labda la vitambaa, amina watu wa Mungu, amina, una duka labda la vitambaa, duka labda hapa la vifaa vya umeme, una duka sijui la vioo, una duka la viti. Ni kweli kuna muda kanisa linatakiwa liingie gharama, amina watu wa Mungu, lakini njia mojawapo ya utoaji saa zingine ni wewe kutoa kitu kutoka kwenye eneo lako la kazi. Tuna duka la vitambaa. Okay, siku zingine unasema, baba mchungaji, naomba vitambaa vyote vya madhabahu nibadilishe. Hapo umemkabidhi Bwana chombo chako. Sasa nisikilize kwa makini. Ukishamaliza kutoa usiishie hapo, kuna maelekezo yatakuja.
Kristo asifiwe.
Una duka la vifaa vya umeme, una duka la vifaa vya magari, una kazi, una duka la vitu vya namna fulani, unaweza ukatoa hivyo vitu.
Baba, naomba nitoe ushuhuda kabisa, ni wa kweli. Mchungaji mmoja pale mahali tunafahamiana alikuwa analalamika sana, kwa sababu analalamika sana kwamba kuna taa moja kanisani ilikuwa inaungua sana. Nataka nikueleze hicho kitu, ni ushuhuda wa kweli kabisa. Ni taa tu ikiwekwa ghafla imeungua, ikiwekwa ghafla imeungua. Sasa kwa mafundi umeme wanafahamu, panaweza pakawa na sababu nyingi za taa kuungua. Amina watu wa Mungu, Inawezekana labda si waya mbovu, labda umefungwa mahali ambapo sio, vitu vingi tu vya kiufundi.
Sasa mwisho wa siku inaungua, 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 inaungua. Unaweka hata siku mbili, maana yake ukiweka haifikii Jumapili ijayo haifikii Jumapili ijayo imeungua.
imeungua,
Sasa utawaambia washirika vipi kwamba taa niliyoweka juzi, nilionunua juzi kwa pesa ya kanisa imeungua? Sasa sikiliza, hapo kanisani kulikuwa na mtu ambaye ana duka la vifaa vya umeme. Ushuhuda wa kweli kabisa. Yule mtu alikuwa ameshasikia sauti moyoni mwake, nunua taa za kanisani. Lakini kama kawaida ukija ukiangalia,
sasa taa zipo, kwa nini ninunue? Kristo asifiwe.
Taa zipo, kwa nini ninunue? Kwa nini nitoe katika mtaji wangu, katika biashara yangu nipeleke kanisani?
Sasa na Mungu alianza kumuonyesha kwa njia ya ajabu sana. Akawa anafanya taa moja kanisani inaungua ili akumbuke. Yeye mchungaji analalamika, hii taa kwa nini inaungua? Lakini kumbe kuna mtu kapewa maelekezo bado hajatii.
Kristo asifiwe.
Akaanza kupambana, kupambana,
kupambana. Baadaye watu wa manispaa na halmashauri wakaamua kufika kwenye zile frame zake, wakataka kufunga biashara yake. Walipotaka kufunga, mambo yameshakuwa magumu kabisa. Akasema, acha tu nipeleke sasa hii sadaka nimombe na Mungu.
Kwa akaja na sadaka yake akamomba.
Mchungaji akapokea. Wachungaji wana baraka, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Yaani ile baraka ya Haruni jamani ni kubwa sana. Ndio maana ni vizuri sana wewe unamaliza ibada unapokea ile baraka ya mwisho. Amina watu wa Mungu.
Mchungaji akamtamkia,
barikiwe kuingiapo na utokapo. Amina watu wa Mungu. Akamtamkia akapokea. Mchungaji akiwa anajua kabisa hii taa nikiweka itakufa. Kristo asifiwe. Lakini kuna kitu kikashangaa, ile taa ilipowekwa haikufa tena. Elezea hapo.
Imefika Jumapili na yule mtu anashangaa lile eneo taa inawaka. Kesho baadaye, baada ya wiki moja,
watu wanani wanamwambia, kwa kweli tumekaa tumetafakari, tumeamua kukuongezea muda wa miezi 6. Ndio tutakuja kukufuata kuangalia kama huwezi kulipa kodi zetu. Elezea kisomi hapa.
Una maelezo ya kisomi ya kuyaeleza hapo? Hakuna. Alikuwa na maelekezo
ya kwamba toa sadaka ya namna gani, lakini akaamua kukaa kimya. Ndio maana ngoja niongee kitu kigumu sana. Amina watu wa Mungu. Baba, kanisa lako limekuwa, kwa hiyo linahitaji chakula kizito.
Dalili mojawapo ya kwamba Mungu anataka utukufu fulani uongezeke. Amina, eh?
Utukufu fulani uongezeke. Na alafu ukigoma kuongezeka katika ule utukufu, kuna baadhi ya vitu huwa anaviua. Sio shetani. Amina watu wa Mungu. Kuna baadhi ya vitu huwa anaviua kabisa. Mungu akitaka sasa hivi mwanze kutumia vyombo vya namna fulani, alafu ukigoma kukua, Mungu anaingia, kwa sababu unapoendelea kubaki katika hali ile ile, kuna watu wameshawaagiza. Kristo asifiwe.
Kuna watu wameshaagiziwa, jamani, natakiwa mfanye kitu hiki kwa ajili ya kanisa. Wasipofanya
hawatobarikiwa.
Sasa ili wakumbuke, kuna namna Mungu ataweka alama
kuwakumbusha kwamba kuna hichi kitu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Kwa saa zingine unapoona kitu kimekufa, usikimbilie kusema labda
watu watunze. Ni kweli natakiwa mtunze, amina watu wa Mungu,
Lakini kimbilia kuona kama ni wito wa Mungu kwako
kupanda cheo.
Ni wito wa Mungu kwako kuongeza kiwango cha utukufu cha utoaji wako.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Kristo asifiwe. Kwa hiyo nimetamani sana kukuwekea hiyo katika asubuhi ya leo kwamba unapoona Mungu anapokuita, anapotaka umkabidhi eneo lako la biashara, eneo lako la chanzo cha kipato chako, hakikisha unamkabidhi. Haiwezekani ukawa na frame siku zingine, au na eneo lako la biashara, au na eneo lako la kazini. Siku zingine unaweka hata nyimbo tu za dini.
Amina watu wa Mungu.
Unaweka nyimbo za dini kidogo, watu watazisikiliza, kuna kitu watapata mahali hapo. Kuna mkutano unakuja mjini, kuna mikutano watumishi wanakuja, kuna mikutano iko kanisani inaendelea. Usiogope kuweka hata matangazo ya ule mkutano. Petro alitoa chombo chake kutangaza mkutano wa Yesu Kristo. Na baada ya kufanya hicho kitu,
kilichotokea kilikuwa ni kikubwa katika maisha yake. Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Pointi ya pili, hata tuishie kwenye pointi ya pili, pointi ya pili, pointi ya pili. Pointi ya pili ambayo nimejaribu kuiangalia asubuhi inasema kwamba si mapenzi ya Mungu uwe na mlango mmoja wa kiuchumi.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Nasema Kristo asifiwe.
Si mapenzi ya Mungu uwe na mlango mmoja wa kiuchumi. Tufungue kitabu kile cha Isaya, Isaya sura ile ya 60.
Isaya sura ile ya 60 mstari wa 10, na tuanzie sana sana mstari wa 11 ndio tunataka tusome vizuri. Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi:
malango yako nayo
yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Sema malango yako, watu wa Mungu. Paza sauti, sema malango yako. Okay. Hajasema mlango wako. Kristo asifiwe. Hajasema mlango wako. Kwa hiyo ukiwa na mlango wako mmoja, huu ni mlango wa kupitisha nini? Sio wa kupitisha bidhaa, wa kupitisha wa watu kupita. Ni mlango ambao hautafungwa ili watu wapate kuleta nini? Utajiri. Maanake ni mlango unaohusika na masuala ya uchumi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Maana yake anataka kukueleza wazi kabisa. Sasa sikiliza, asubuhi niliwapa mfano huu mzuri sana. Ukienda kupanda labda pale SGR au ukienda mahali popote pakubwa ambapo pana ukienda viwanja vya ndege, ukienda SGR, ukienda hapo kwenye taasisi zozote zile, kuna mahali huwa kuna milango tofauti. Amina, watu wa Mungu. Kuna mlango wa kupita watu wote. Amina, watu wa Mungu, eh? Yaani kuna mlango ambao wanapitaga watu wote. Naomba tuangalie mstari wa 10 vizuri. Kuna mlango kazi yao ni kupitisha watu wote, lakini kuna mlango wa kupitisha watu wanaitwa VIP, very important person. Tunaenda sawa sawa, wale tu watu maalum. Na ukiendaga kule unaona kabisa wanakameza, wanakanini, hata kusubiri kwao ni tofauti. Tunaenda sawa sawa. Wengine mnasubiri tu mnakaa hapo, lakini wengine wanasubiri wanakuwa na meza. Kuna utofauti. Lakini kuna mlango wa kupitisha VVIP, very very important person. Tunaenda sawa sawa, mtu wa muhimu kabisa. Sasa ukiamua unataka katika biashara yako, lazima uwe na biashara ambazo zinaweza kupitisha watu wa kila namna. Kristo asifiwe. Lazima uwe na biashara ambayo ina mlango wa kupitisha watu wa kawaida na ina mlango wa kupitisha watu ambao ni wafalme. Biblia imesema wazi kabisa, malango yako yatakuwa wazi daima, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kwa kuna mlango ambao wa uchumi unatakiwa ndani yako wa watu wa kawaida kukufuata, lakini kuna mlango mwingine ambao wafalme watautumia kupita kukufikia. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Na nikueleze wazi kabisa, ukiwa na biashara yoyote, ukitaka kufanikiwa au ukiwa na kitu chochote unachokihudumia, kifanye kwa namna ambavyo kitahudumia wafalme. Pamoja na kwamba ndio sasa hivi ninahudumia kundi dogo, lakini focus kuhudumia wafalme. Focus kuhudumia wafalme. Amina, watu wa Mungu. Focus kuhudumia wafalme. Watu wa Mungu, kwanza niwapongeze sana. Niwapongeze sana hili baba. Hii nawapa ushuhuda kabisa. Kwa nataka kabisa nampa ushuhuda kabisa. Kipindi fulani tulipata nafasi ya kualika kiongozi mmoja kwa ajili ya ibada fulani, ibada ambayo tulikuwa tunaifanya pale kanisani naposali. Nataka nikueleze, unaweza ukakosa wafalme kwa sababu kuna malango hukuyapanua. Moja ya kitu walivyokuja, walikuja wale watu wanaomlinda yule kiongozi, wakaja, wanakuja kwa sababu lazima waje, ndio wanakuja kanisani, lakini lazima tukague. Kristo asifiwe. Wakaja walishangaa, kanisa tulikuwa tumejenga kipindi kile kwa na mlango mmoja. Naelewa kanisa kuwa na mlango mmoja, alafu kiongozi atakaa hapa mbele. Wanakuambia ni kweli kuna malaika, lakini tunaenda sasa, tunataka mlango mmoja ambao tutakaa sisi, haingii mtu mwingine. Tunaenda sasa. Kwa akatuambia unatakiwa ubomoe hapa mlango, uweke mlango mwingine. Kwa tubomoe baada ya yeye kuja au kabla? Ni kabla. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajaja mnatakiwa mbomoe mlango, mweke mlango mwingine. Challenge nyingine ambayo waliwapa, na hii nimesikia mnafanya ujenzi hapa, walituambia kabisa swala la vyoo. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Walituchallenge kabisa swala la choo. Okay. Huyu kiongozi akija akitaka kwenda chooni anaenda wapi?
Nataka tufikirie kwa sababu bado tunaweza tukafikiri tumejenga, lakini nataka nikufikirishe mara kwa mara. Okay. Akisema atatumia ofisi ya mchungaji. Kwa hiyo atatoka kwenye ofisi ya mchungaji kwenda kutafuta choo cha public.
Ni maswali tujiulize, watu wa Mungu.
Kristo asifiwe.
Jamani, Biblia inasema malango yanatakiwa yahudumie watu wa kawaida na watu gani? Wafalme.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Kwa lazima upanue fikra zako. Sasa wako mwisho wa siku tukaanza kujiuliza, sasa huyu mgeni mbona inakuwa changamoto? Maswali yanakuwa mengi. Hawajui hapa ni kanisani. Lakini nakuhakikishia, kwa sababu tulikuwa tuna miezi 6 kabla hajaja, ilibidi tupambane hivyo vitu vipatikane. Kwa nini? Kuna malango ambayo wafalme wanaweza kupita.
Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe.
Kwa tunapoona tuna ujenzi wa choo, kwa kweli tuhakikishe unaisha. Amina, watu wa Mungu, tuhakikishe unaisha kabisa.
Ili hata siku zingine, unajua hata baba askofu akija, Bwana Yesu asifiwe, kuna mazingira ambayo inakuwa ni busara. Kristo asifiwe.
Tuna amani, watu wa Mungu, eh? Amen. Yaani hicho ni kitu ambacho panua fikra zako, panua uwezo wako. Chochote unachokifanya usirizike kama hakijafikia level ya kumhudumia mfalme. Biashara au kazi yoyote unayoifanya usirizike kama haijafikia level ya kumhudumia mfalme. Uimbaji unaofanya usirizike kama haujafikia level ya kumhudumia mfalme.
Amina, watu wa Mungu.
Kwa sababu wafalme kuna vitu ambavyo wanavyo ambavyo ni tofauti sana,
na Mungu ameviweka kwa makusudi yao. Sasa nataka tumalizie kwa kusoma hii mistari ifuatayo. Tumwangalie baba yetu wa imani.
Baba yetu wa imani alikuwa na milango mingapi ya kiuchumi?
Tusome katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 13. Mwanzo sura ya 13. Mwanzo sura ya 13. Mwanzo sura ya 13. Mwanzo sura ya 13 mstari wa pili. Mwanzo sura ya 13 mstari wa pili. Mwanzo sura ya 13 mstari wa pili. Maandiko yanasema hivi: naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Kristo asifiwe. Abraham alikuwa tajiri kwa mifugo, fedha na dhahabu. Maana yake alikuwa na milango mitatu ya kiuchumi hapo.
Alikuwa na mifugo, ile mifugo alikuwa anaweza kafanya kitu chochote, inaweza ikafanya kilimo, anaweza kakodisha ikalima kwa sababu kipindi chao kile. Alikuwa anaweza akauza nyama, alikuwa anaweza akauza maziwa, alikuwa anaweza akauza ngozi.
Lakini alikuwa na dhahabu pia. Jamani, huyu ndiye baba yetu wa imani. Kwa hiyo kama tunaamini baba yetu wa imani Ibrahim, lazima tukubaliane pia na yeye alikuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha uchumi.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Okay, tumsome mtu mwingine, Ayubu. Tusome Ayubu, tumalizie na Ayubu. Ayubu sura ile ya kwanza. Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 3.
Ayubu ni rafiki wa Mungu. Amina, watu wa Mungu, eh? Tumekuwa tukimsikia sana Ayubu ni rafiki wa Mungu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3, maandiko yanasema hivi:
mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi ya ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu nyumbani
wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote upande wa mashariki. Kristo asifiwe.
Tunaona wazi kabisa huyu jamaa alikuwa na kondoo wengi 7,000.
Amina, watu wa Mungu. Tunaona sasa
alikuwa na ngamia wengi, alikuwa na jozi za ng'ombe za kutosha na alikuwa na punda.
Sasa ukivisoma hivi vitu katika uchumi wa kipindi kile unaweza usivielewe.
Ukivileta hivyo vitu katika uchumi wa kipindi chetu tunaweza tukaelewa. Kwa hiyo anaposema alikuwa na kondoo, kondoo bado atabaki kama kondoo, sawa sawa, maana yake mifugo. Amina, watu wa Mungu. Ni mtumishi anayependwa na Mungu, watu wa Mungu. Lakini bado alikuwa na mifugo. Katika mifugo alikuwa anaweza akapata nini? Anaweza akapata nyama akauza. Kwa sababu huwezi ukawa na mifugo tu imekaa tu, lazima utaifanyia kitu.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Alikuwa na mafuta pia.
Ya kondoo anaweza akauza, na alikuwa na ngozi za kondoo pia anaweza akauza. Okay, kwenye ngamia tungesema sasa hivi ni biashara gani? Kwa sasa tungeweza kusema ni biashara ya mabasi. Amina, watu wa Mungu. Kipindi kile ni ngamia, lakini kipindi cha sasa tungeweza kusema nini? Ni mabasi. Lakini okay, kwa sasa hivi tunaweza labda kuna jozi za ng'ombe. Jozi za ng'ombe mara nyingi zinatumika kwenye nini? Kilimo. Tunaenda sawa sawa? Maana yake lazima alikuwa na mashamba ya kutosha.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Okay, ukisema alikuwa na punda wengi wa kutosha zaidi ya 3,000. Punda kwa sasa hivi ni kitu gani? Punda ni kirikuu. Si ndio? Kirikuu gari kidogo ambacho kinabeba mzigo kutoka hapa hadi hapa. Kwa kizazi chetu, huyo ni mtu mmoja ambaye alikuwa rafiki wa Mungu. Ndugu msharika uliyeko mahali hapa, usikubali kubaki na chanzo kimoja cha mapato. Tunapokuwa na vyanzo zaidi ya kimoja, fikiria Ayubu akija kutoa sadaka yake,
atatoa kwenye kondoo,
atatoa kwenye ngamia, atatoa kwenye kila eneo analofanya kazi atatoa.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Atatoa katika kila eneo. Na hapo ndipo Mungu atakapokuwa na nguvu na kanisa ndivyo litakapokuwa na nguvu.
Amina, watu wa Mungu. Naomba tumpigie Yesu makofi kwa dakika chache, alafu tusimame sasa. Tusimame sasa kwa dakika chache. Tusimame kwa dakika chache.